Karibu Tuzo Online.
Ebana, mambo bado hayapo shwari kabisa baina ya msemaji wa klabu ya Simba Haji Manara na mtendaji mkuu wa klabu hiyo Barbara Gonzalez. Haji Manara ilivuja sauti yake akisikika na kusema kwamba Barbara ni mtu ambaye anamchukia sana yeye Haji Manara, na kwamba Manara anaogopa hata kula mbele ya Barbara Gonzalez. Na kikubwa ambacho Haji Manara anasema ni kwamba Barbara anamsingizia kwamba yeye amehusika kuihujumu klabu ya Simba na pengine kuna mazingira ambayo anataka kutengenezwa ili klabu ya Yanga iweze kuifunga klabu ya Simba, ambapo ukimsikiliza vizuri Manara anasema kwamba Barbara alisema yeye Manara alielekea maeneo ya klabu ya Yanga ili kuwapa mbinu ambazo klabu ya Simba inafanya kuelekea mchezo huo. Lakini pia baadhi ya mashabiki walionekana kusema kwamba Manara kauli aliyoitoa inaweza kuwaamsha mashabiki ama viongozi wa Yanga ili waweze kujipanga zaidi na kuweza kushinda mechi ya fainali ya kombe la FA. Sasa Barbara naye amemjibu maneno ambayo Haji Manara ameongea na kusambaa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Barbara anasema kwamba ameyasikia maneno, lakini yeye fokasi yake ni kushinda mechi ya siku ya Jumapili, akimaanisha kwamba yeye ameyasikia maneno lakini hana chochote ambacho anaweza kuongea juu ya maneno hayo zaidi ya kufikiria mipango ya kuhakikisha Simba inaibuka na ushindi kwenye mechi ya fainali ya kombe la FA. Baada ya migongano hii ambayo inaendelea baina ya wawili hawa, mwenyekiti wa klabu ya Simba yeye ameandika maneno juu ya sakata hili. Murtaza Mangungu ambaye ni mwenyekiti wa klabu ya Simba kuhusu haya yanayoendelea kati ya mtendaji mkuu Barbara Gonzalez na Haji Manara ambaye ni msemaji wa klabu, anasema maneno haya: Wana Simba tuwe watulivu. Ninawaomba sana wanachama, wapenzi na mashabiki wa Simba tuwe watulivu na makini kuelekea fainali ya FA Cup. Uongozi wa Simba upo makini na ulishatoa maelekezo ya kutatua mgogoro uliojitokeza. Simba ni timu inayojipambanua kuendeshwa kiweledi, hivyo tusimame katika misingi hiyo. Wote wanaolumbana ni waajiriwa na mwajiri yupo. Baada ya mashindano, tathmini ya mwenendo mzima wa timu na watendaji wake itafanyika. Kwa sasa kila mmoja azingatie nidhamu, hekima na misingi ya ajira na nafasi yake katika klabu. Nawaomba tu watulivu na tuendelee na mikakati ijayo. Hayo ni maneno ya mwenyekiti wa klabu ya Simba Murtaza Mangungu juu ya hiki ambacho kinaendelea. Hebu tupe maoni yako mgogoro huu ambao unaendelea baina ya Simba na Haji Manara. Nini kifanyike ili wawili hawa waweze kukaa meza moja? Kama bado hujasubscribe, fanya hivyo hivi sasa ili uendelee kuwa nasi tukuletea taarifa mbalimbali ambazo zinatufikia punde tu zinapotufikia.